Tunaweza kusema kwamba Alikiba alikuwa sahihi ama mashabiki walikuwa sahihi kuonekana kabisa wao kama wao wanadhani kabisa Mediocre iliweza kuimbwa kwa ajili ya Diamond Platnumz, ambapo tunajua kabisa uhasama ambao upo kati ya Diamond Platnumz na Alikiba. So kitu hiko hapo bwana kimeweza kuleta picha nyingi sana, na kila mmoja akiongea lake, kila mmoja akionekana kabisa kama vile nyimbo hii hapa ya Mediocre imekuja kwa mfumo wa kuchamba. Yani bwana, unaambiwa mfumo huu hapa ni ule mfumo wa kuchamba sana, lakini watu wengi wakiamini kabisa kwamba Mediocre iliumbwa kwa sababu ya Diamond Platnumz, na kitu hiki hapa leo kinadhihirika kabisa na kinaonekana wazi, kwa sababu Alikiba aliweza kuulizwa na mshabiki wake mmoja na kuulizwa kwamba hivi Washunguno ndio nani au nini, ambapo akaweza kumtagia Alikiba, lakini Alikiba moja kwa moja akaja na jibu lake na kusema kwamba Washungundo ni wale wafanya figisu. Ya bwana, kitu hiko hapo kiliweza kuibua maswali mengi sana na watu wengi wakakoti na kusema kabisa hii hapa kitu ipo kama vile ilivyo, na Alikiba ameshindwa kuvumilia na kuamua kumtaja kwamba Diamond Platnumz ndio Washunguno, na kitu hiki hapa bana kikaweza kuleta maswali mengine mengi sana, na watu wengi wakiamini kabisa Alikiba ameshindwa kuvumilia kile kitu ambacho alikuwa anakaa nacho kwa muda mrefu moyoni mwake, lakini ameweza kukisema kama vile kilivyo na ameweza kuwatagi watu hao hapo. So kitu hiko hapo bwana kimekuwa kikiongelewa kila siku kwamba Alikiba amemwimba Diamond Platnumz katika nyimbo ya Mediocre, lakini pia tunajua kabisa Washungundo ndo ushaambiwa hivyo, lakini ikumbuke tu kwamba Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao alishawahi kusema kwamba wameshaibiwa penseli yao na Diamond Platnumz. Kwa moja kwa moja Diamond Platnumz anaingia katika watu wa figisu ambao walikuwa wanamletea Alikiba. So kitu hiko hapo bana hakina ubishi, hakina maswali mengi, kila kitu kinaonekana wazi na kila kitu kinaonekana kabisa kikiwaliti. So kitu hiko hapo hauwezi kupindua wala hauwezi kubisha kabisa, kutokana na situation ambayo inaonekana kabisa kati ya Alikiba na Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiendelea na harakati zao za music, naye pia akaamua kutoa nyimbo ambayo ameweza kuwachamba ma ex wake girl wakina Zari the Boss Lady na wengine wote, lakini pia watu wengine wakisema kabisa kama vile Diamond Platnumz amekuja kwa sababu ya kuizima Mediocre, lakini inaonekana kabisa nyimbo ya Diamond Platnumz haunisumbui inaonekana kama vile ililenga ma ex zake. So ndo hivyo Alikiba ameamua kumtagi Diamond Platnumz kihivyo na kuambia bwana kama vipi washe ushunguno. So Diamond Platnumz bwana ameweza kuitwa Washungumo kwa sababu hiyo inajionyesha kabisa wazi kwamba Alikiba mtu ambaye alimlenga pale si mwingine bali ni Diamond Platnumz ndo ambaye anaonekana kama vile ameweza kumwambia yeye ni Washungundo, ambaye ni mstari ambao upo katika nyimbo yake ile pale ya Mediocre. Na watu wengi wakiamini kabisa ugomvi wa Alikiba na Diamond Platnumz hauwezi kuisha abadan hasilani, kwa sababu ni miaka sasa inazidi kutembea, siku zinazidi kujengea na watu hawapatani. Kwa sababu hii yote inatokana na vile ambavyo kila mtu ataendelea ataona apatane na mtu kutokana na vile ambavyo yeye mwenyewe ataamua, lakini eti hakuna mtu yote ambaye atakubali tu apatane na mtu hali ya kuwa yeye mwenyewe hajataka apatane naye. So kitu hiko hapo kusema za ukweli kimekuwa ni kikubwa sana, lakini ni kitu ambacho kila mmoja angeamini one day watakuja kupatana. So Zari the Boss Lady bwana ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli lazima wakubali kile kitu ambacho amekuwa akifanya Alikiba, kwa sababu Alikiba ni mtu ambaye amepitia mambo mengi sana kutokana na mziki wake, lakini pia Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wanahakikisha kwamba wanapambania maisha yao, lakini wanapambania ule ustaarabu wao mpaka wanafika pale ambapo kila mmoja anatamani yoyote yule kufika. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya maboss lady ambao kusema za ukweli wanapambana sana kuhakikisha kwamba maisha yao yanazidi kuwa ya kibosi bosi. Lakini pia Alikiba ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akimkosha sana Zari the Boss Lady kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivimba, lakini pia kwa ule uhalisia ama ule utunzi bora na sauti nzuri. Lakini pia ni baada ya kutoa maana ya neno ya washungundu ambapo alisema maana yake ni wale watu wa figisu figisu. So Alikiba anaweza kutaja mahasimu wake wengi sana kama Sallam SK, hawezi akakopeshwa ama hawezi akaacha kuwataja hata kidogo, kwa sababu ni watu ambao kusema za ukweli wamekuwa sana wakimuumiza kichwa chake Alikiba King Kiba na kuonekana kutokubaliana kabisa na kitendo cha yeye na watu ambao wanaonekana kabisa ni watu wa figisu figisu, na akiamini kabisa yeye kama yeye angeweza kufanya chochote kuhakikisha kabisa kwamba mziki wake ungesogea hata kama nani angekuwa hataki, lakini yeye pale angeweza kusogea tu kwa way yoyote ile. Lakini pia bana, Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiponda sana kutokana na vijana wa WCB kuonekana kama vile kuvimba, na ndio maana hata siku moja Alikiba hauwezi ukamkuta eti ameanza kumkubali tu Diamond Platnumz from nowhere. Bali kitu ambacho kinatokeaga, Alikiba ni lazima ampondeage Diamond Platnumz hata kama angefanya kitu gani. So kitu hiko hapo kinadhihirisha kabisa ni jinsi gani ambavyo Alikiba King Kiba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimponda sana Diamond Platnumz na amekuwa hamtaki hata kidogo. So kitu hiko hapo kimeweza kuleta maswali mengi sana, lakini mwanadada kutoka Uganda amekuwa akimpenda sana Alikiba kutokana na vile pia ambavyo amekuwa akimkosha sana katika nyimbo zake, kwa sababu nyimbo zake zinaonekana kama vile zikiwa na ujumbe, lakini pia zikimpa moyo kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akipitia katika maisha yake. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akimpa credit kubwa sana Alikiba King Kiba kutokana na uzuri wa kazi, lakini pia kutoa maneno fulani ambayo mpaka uyapate maana yake basi lazima utumie dictionary za kutosha. Alikiba ilikuwa ni ngumu sana kutompitia Sallam SK kwa sababu tunajua kabisa Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawamkubali ama wamekuwa hawakubali kabisa watu ambao wanamzunguka Diamond Platnumz. Kwa hiyo haijalishi wewe hata kama utakuwa ni mtu mzuri kiasi gani kwake, lakini ukishakuwa tu na ukaribu na Diamond Platnumz basi ujue kabisa Alikiba ni mtu kati ya watu ambao watakukataa wazi wazi kabisa, kwa sababu Alikiba amekuwa hana unafiki wa kumkubali mtu hali ya kuwa yeye kama yeye amekuwa mtu huyo hapo hataki kumkubali kabisa. So bana, Alikiba amekuwa akifanya vitu ambavyo kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakivishtukia na hawaelewi kwa sababu gani Alikiba amekuwa akifanya vitu kama vile pale, lakini watu wamebaki tu kumwangalia kama alivyo, kwa sababu ilikuwa haina jinsi wala hauwezi kukwepesha kutokana kwa sababu gani Alikiba aliweza kuhusiana na kumtaki ama kumwataki Sallam SK.